Naam.
Mimi na swali itawalenga waandazi, yani wale ambao wanaandaa misabaka na kadhalika.
Ndio.
Allah walipe kheri.
Amin.
Lakini kuna kitu ambacho huwa tumekaa chini tukafikiria kwa nini linakuwa hivyo. Mwanzo tunaitwa wengi, alhamdulillah, matangazo yanapeperushwa vizuri kadha wa kadha, lakini wakati sasa wa tuseme yani tashjiati, yani makameramani waonekana kama ni useless, manake ni kama mua mshakula mua, halafu sasa vile viganza vyake vile unavitupa hivi,
Naam. Naam.
panakuwa uzito gani? Ala sabili mithali, mwaka uliopita mashallah, Allah walipeni kheri, zawadi tumepata mashallah, zawadi pale mbele, kila mtu certificate ambaye amehudhuria, lakini ile maji ya kunywa tunakuja pewa tofauti na pasi palipokuwa nini musabaka.
Naam.
Je, ni kwa sababu ya ria kusema labda la Sheikh, sisi tunaogopa ria, watu wasitudhanie labda dhana mbaya?
Naam.
Na kama ni ria, mbona pale wengine walipewa?
Naam.
Mbili, Allah mlipe kheri Sheikh nani Kishki akasema kwamba nimetoa zawadi.
Ndio.
Ukisema nimetoa zawadi, maana yake ni kwa wale wote Sheikh.
Naam.
Lakini la ajabu zawadi sasa kwanza sio muandike barua kwanza, sio kadha wa kadha ndio mtapewa Sheikh. Tukaona kama hadha huwa alizaaj.
Naam.
Kwa hivyo inshallah tunaombeni jambo hilo kwanza mlitathmini vizuri, kwa sababu tukisusia vitu hivi patakuwa TV labda mbili, itakuwa sio sura nzuri.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Ule tuseme yani maandalizi kwa kuwapa hawa nguvu. Alhamdulillah, kuna wale ambao wanafanya kazi katika TV ambazo zimeandaa musabaka na kadhalika, wanapewa angalau nyungula, Sheikh, tusemeshe kweli. Sasa kuna wengine wao ni majani.
Naam.
Sawa Sheikh, billah, ana familia, ana watoto, Allahumma atakula tu labda ni sahani moja ya wali nyumbani, madha fi umeshinda pasi labda mpaka jioni unakuja Sheikh, vipi leo?
Ndio. Naam.
Sema sio nilikuwa nafanya kazi. Tumekula wali.
Naam.
Hapo ni kama kwa kweli Muislamu tuone hili jambo lisirejee tena.
Ndio, ndio. Ndio.
Maa salam Sheikh. Mimi hapa sauda babu yenu kwenye kazi ya dawa.
Naam. Tunashukuru kwa hilo.
Fi amani Allah.
Labda niweke mulahadha na mimi kidogo hapo insha Allah. Hilo ni kweli, na sifahamu mtu ambaye anaweza kuwa alimwambia mwingine kwamba ili upate hiki wala hiki uandike barua. Hilo kama litakuwa lilifanyika litakuwa likutoka upande wetu sisi wasimamizi. Ninachojua tu ni kwamba tunapendelea tunabadili mfumo, na haya ni katika mambo ya kujifunza mazuri. Kwa upande wangu mimi naweza nikasupport, japokuwa sikushiriki kwenye semina ambayo ilifanyika chini ya usimamizi wa Amnu na Amigo, lakini kuna kitu nilikiona kizuri sana cha kutoa zile certificate kuonyesha huyu tunathamini mchango wake, tunathamini ujio wake, tunathamini support yake kupitia yani semina yetu hii. Lile kwanza ni jambo likubwa sana. Na ima kama kutakuwa kumeandaliwa mathalani bahasha kwa minajili ya TV, hiyo lazima itoke, lazima itoke. Na ndio maana unaona tulikataa hata pale kusema kwamba zitolewe zile nani pale bahasha, sababu Sheikh alitangaza akasema inatoa ni zawadi kwa wale walioshiriki na kufanya harakati na nini. Kwa hiyo tukasema jamani, baada ya kuwa zimetoka hizi zivunjwe, watafutwe waliohudhuria, walioshiriki wapewe. Na ndio maana TV zilipata alhamdulillah, na wenye walisimamia wa speech wa nani wakapata kupitia nini? Kupitia ile zawadi aliyoitoa. Na sisi tunapendelea zipatikane nyingi, ndio maana tunachukua hii fursa kuwaita watu support, kwa sababu huyu musabaka ni watu wanajitolea. Hichi kitu watu wakitoe katika akili, wasifikiri kwamba kuna matajiri tu wako Ulaya au wako Amerika au wako wapi ambao wanatoaga bajeti ya mapesa wanaleta. La, ni michango Sheikh, dala moja, dala mbili duniani. Kwa hizi pesa za musabaka kuna pesa watu wa Burundi wanatoa 5,000 yake, 10,000. Ndio maana utaona kwenye matangazo yetu kuna namba ya Limikasha. Kuna watu wanatoa pesa hapa Burundi, Tanzania, Kongo, Zambia, wapi, ulimwengu mzima. Kila mtu anatoa kile kidogo chake. Kisha ndo inachukuliwa hii bajeti mwaka mzima. Pamepatikana nini? Mwaka mzima. Kila mwenye 5, mwenye 10 ndo anatazama na zimeingia hizi. La, tuzifanyaje? Wa kwanza tumpe ngapi, wa pili ngapi, wa tatu ngapi, maandalizi, makaratasi nini, zitatosha hii.
Zinatosha. Na wao wenye wameshiriki watapata angalau hata 5,000 5,000 10,000 10,000, ndio zinatazamwaga hivyo. Lakini sasa kuna watu ndio fikra zao ni mbaya. Tena haya mambo msiakati na waombeni makamerameni. Haya mambo muyaweke. Kuna watu wallahi fikra zao wanadhania kwamba kuna wadhamini wana bajeti ya mamiliardi, wananyanyuaga tu. Eh bana, chukueni, andaeni. La, ni michango, na kuna saa inakuwa midogo, kuna saa inakuwa mingi, kuna saa inakuwa ya wastani. Kwa hivyo inategemea na hali kisi zinavyokuwa. Lakini kwa kweli ulichokisema ni haki. Mtu anapokuja angalau apate maji, angalau apate hata usafiri, angalau apate hata kabahasha kwa ajili ya kumpa ile tashjia, yani courage na mengineyo. Na hapa nimependelea kutoa wito wangu kwa Waislamu wote, wallahi wasapoti hili jambo kwa kadri na hali ambazo Allah atakuwa amewezesha, wasapoti uandaaji wa haya mashindano. Mashehe, maimamu, maustadhi, walimu wa madaris mbalimbali za tahfidh au halakati za tahfidh al-Qur'an, wakina mama kwenye vikao vyao, mihadhara mbalimbali, midhakara kwenye Zoom, tunaona kila mara kunapita madarasa. Tunawaomba waweze kutusaidiza huyu ujumbe ufike mbali, yani watusaidie kuhamasisha watu kuchangia, kwa sababu michango ikitoka ikawa mingi ndo musabaka unazidi kufanya nini, unazidi kupendeza. Musabaka una mambo mengi sana wallahi ya kujitolea, mengi sana. Nitakupa mfano, kuna viti hivi sasa tutakuwa nje, kuna tante, kuna podium. Msomaji wa Qur'ani hata shiriki akae chini, watu lazima awe juu, watu wamuone. Kuna podium, kuna maji ya kunywa, kuna juisi, kuna maandazi. Hata mtu akitaka kuleta chakula kwa kusapoti. Yote haya tunayaomba kupitia vikao, hutuba za Ijumaa, madarasa, midhakara, mamihadhara kwenye halakati za tahfidhul Qur'an, watu watusapoti kwa kweli. Tuna haja ya kupata michango yao, kila mtu atoe sawa na uwezo wake. Unaona, kuna watu wanakujaga pale wako na watoto wadogo, watoto wanalia. Ukitazama kinachowaliza ni nini? Njaa. Na kuna watu wanaona la musabaka huko, acha nipeleke zangu biashara yangu, analeta uroe wake, nyama zake nini pale kufanya biashara. Kama haya yanaweza kupatikana pakiwepo uwezo, watu wanakula hata kula, watu wanapata hata maji ya kunywa. Na kwa huyu mwaka wadhamini pia alhamdulillah wameongezeka. Na hapa ningependa kuweza kuwatangaza na wenye watataka kujiunga na hawa waweze kujiunga, na tunawaomba inshallah watu waweze kujiunga. Kuna Frères et Sœurs, kuna Kiswahili Halaka, na kuna wadhamini wawili ambao wamejiongeza, akiwemo ni Agence Kariako pamoja na Al-Hikma Foundation ya Kishki TV Online. Hawa ni wadhamini wengine ambao wamejiongeza, na tunaomba patukie na wengine ambao utakuwa ni wadhamini wajiunge na sisi ambao tuko hapa kama wasimamizi na ndugu zetu wa media ambao tunasaidizana. Wallahi mwaka jana mliona kuna watu walifanya juhudi, Al-Amnu Shamsudini, mpaka Shamsudini niliona posti yake anaweka bana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona nimepata nafasi ya kwanza katika kujitolea. Tulikuwa tunakwenda naye, anakumbuka Ahmed Charama kule, anakumbuka Salum, tuenda Charama kurekodi kwenye tumakorosi korosi kwenye nyumba za kijana wetu Kinju pale, tuenda kurekodi matangazo, na hizo tena ni juhudi. Kwa hiyo mtu asikae nyuma baadaye akaja kusema ah, mbona mkunipa wewe, hata kwenye matangazo hatukuone bana, wazee tukutanie fasi fulani, hauji. Unaona? Eh bana, twende fasi fulani, hautokei. Tufanye mkutano pale, kuna mkutano tuliuandaa nani Lokayor pale au nani Silhouette. Nadhani mnakumbuka Silhouette. Tulifanya mkutano pale. TV ngapi zilikuja? Kuna wenye walijitokea zao hata hawakumi nani maandishi. Kwa hiyo tujitahidi, tukisema tuwe pamoja, tusapotiane kweli. Wazee tukutane sehemu fulani, tufanye kitu fulani, sio mtu unakaa. Saa ya tukio, nadhani mnakumbuka kuna TV zenye zilikujaga ile ile siku ya finali mwaka jana. Ile ile siku ya finali, maana pako watu na kuposti hawaposti. Billahi alaikum. Mnafahamu hicho kitu Sheikh. Kuna watu hata ile posti basi ya mshiriki, ile picha tu ya mshiriki hata akuwekee basi kwenye Facebook yake au akuwekee basi kwenye grupe lake la WhatsApp, kuna wamama, kuna wanani, wadada, haweki, yeye ni vyake. Kuna watu wanarekodi share na logo anazikimbiza ile banderole nyuma, anaikwepa. Kwa nini sasa? Unaona mtu anasema ni TV online lakini anakwepa banderole na kitu kimeandaliwa pako watu wako pale wamewekwa. Yeye anakwepa. Ziko TV, sio mpaka tukoje kutajana majina na nini, lakini ziko TV zinafanya hivyo. Unaona? Kwa hivyo na kuna TV zingine zinalenga tu labda kuja kujipatia tu umaarufu, na mimi nitatingana na ule mgeni rasmi ndio nipambane naye pale kidogo, ni mhoji ya kwangu nijiendee. Sasa tuache haya shehe, ukiamua kuja kwenye jambo ingia wewe wote ili support nani 100% mwanzo wake mpaka mwisho wake, kisha pakipatikana chochote baadaye Itakuwa ni nani? Ni kuchangia kwa pamoja kama manufaa na matunda inshallah. Labda shekhe atakuwa na la mwisho.
Kabla ya mwisho kwanza, labda naona kama umezungumza point nzuri, alhamdulillah.
Ndio.
Rais TV.
Naam.
Mashallah. Kwa hivyo kama itakuwa hivyo, ni ukweli kuna watu wanakuja kutafuta views, tusemeshe kweli.
Naam Rais.
Manake ni kama chakula kimeshapikwa, hakukosha hata labda vyombo tunakuja kuosha mkono wale bila kupeleka kufanya kazi. Sasa wadhamini wetu ndio ni inshallah.
Naam.
Tunaombeni kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Kuanzia leo TV ambazo zimefika hapa zisajiliwe kwanza hizo.
Ndio.
Sawa Sheikh? Kikao fulani, TV fulani ilifika, okay. Hivi ambaye hakufika Sheikh, baadaye tuna asilaumu.
Ndio.
Ndio Sheikh inshallah.
Nashukuru sana. Huu ndio mwanzo. Na pia TV zioneshe ule ushirikiano na kujitolea. Mimi la uzaki ahadan, si mtakasi yoyote. Ndugu zangu wanafahamu Ahmad. Kuna kipindi waliniita ku 25 pale karibu saa 3 za usiku. Masheikh zangu hapa. Wallahi Kudra ndo alinipa na usafiri mimi. Wewe umeniita usiku, mimi sina hela ya taxi. Kudra ndo alinilipia mimi. Wewe jiulize, ananiita mimi nikafanye interview kwake na ananilipia mimi huyu tena ameniita ananilipia usafiri. Unasemaje Sheikh? Ni kwamba yeye ndo ana pesa nyingi sana. Anaona umuhimu, Anaona umuhimu wa hichi kitu. Anaona umuhimu wa hichi kitu. Ikilazimika na wewe kama TV kutoa, unaweza ukatoa. Ikilazimika na wewe kama TV kupewa, unapewa pia, hakuna tatizo. Hivyo nadhani yote mmekuja hapa, kuna ambaye amewapa usafiri, mmejilipia, mmejijua. Kumbe ni hivyo, ni hivyo, tutajitahidi ala kadri alhal. Acha nimpe shekhe, mimi sitofunga, shekhe atufungie labda kwa kumalizia. Kuna watu shekhe huwa wanapenda kusema pamepitikana wizi, pointi na nini. Hicho ningependa pia utusaidie ukiweka wazi alafu tumalize. So unaweza kusikia mtu anasema fulani anatoka wa kwanza. Ah, umempendelea bana, hao majaji kwa sababu ni mwanafunzi wake, anasomaga kwake, amehifadhi kwake. Hichi kidogo shekhe, wallahi angalau hata dakika chache ukitusafishie watu watoe hizo fikra ambazo hazipendezi insha Allah.
Naam. Asante kwa kunipa fursa mara nyingine. Taban, kabla ya kuzungumzia hilo, ningependea niongezee kidogo kulile aliloulizwa ndugu kuhusikana na malengo ya musabaka. Kwa kweli malengo ya musabaka au mashindano ya Qur'ani ni mengi na ni vigumu kuyakusanya fasi moja. Miongoni mwayo ni yale ambayo aliyazungumza Sheikh kuipa heshima kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio desturi yetu na ndio mwongozo wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na akaahidi kukihifadhi, hakiwezi kubadilishwa, kuongezwa wala kupunguzwa. Allah atakihifadhi ili baki ni desturi na mwongozo katika hii dini ya Kiislamu kwa mwenye anataka mafanikio duniani na akhera. Kwa hiyo Waislamu kushikamana na hichi kitabu na kukipa kipaumbele na kuwatuma watoto zao kwenda kukisoma na kukihifadhi na kuonyesha mashindano, kuonyesha vipaji vya watoto zao wanavyojihimiza na hichi kitabu, ili ni jambo likubwa linabidi kusapotewa kwa hali na mali. Na haya pia ni yale aliyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kama jinsi alivyopokea Imam Abu Daud kwenye sunan yake kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika dalili za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ikrama dhi shaibati almuslim, ni watu kumkirimu na kumpa nafasi mtu mkubwa, mtu mzima ambaye ni Muislam, mzee, mtu mkubwa. Wa hamili alquran, na vile vile kumtukuza na kumheshimu na kumkirimu mtu ambaye anakibeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala cha Qur'an. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria maksudi ya kukibeba hichi kitabu cha Qur'ani kwa mtu, na sababu imemfanya huyu mtu kupata hii heshima na huyu utukufu ni kwamba Qur'ani inakuwa ni kama mwongozo kwake na taa lake linaathiri tabia zake na mwenendo wake. Akasema ghairi aljafi fihi wala alghali anhu, yani kumkirimu mtu wa Qur'ani ambaye hakuchupa mipaka katika kutambuka mipaka ya Qur'ani wala hakupuuzia mafunzo ya Qur'ani, yuko kati kwa kati, anaifuata Qur'ani katika mafunzo yake na anajikinga mbali na makatazo yake. Kwa hiyo hakuchupa mipaka katika kukataa mafunzo ya Qur'an na vile vile hakufanya upuuzi kunako kufata sheria za Qur'ani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Wa dhi sultan almuqsit, na kumkirimu kiongozi mwenye kuwa na uadilifu. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba kuikirimu Qur'ani ni ibada katika ibada, na ni jambo lililokuwa likubwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alilolihimiza. Kisha katika malengo pia makubwa ya musabaka ni kutuonesha mistawa yetu inafikia wapi. Kwa mwenye kufuatilia historia ya Qur'ani hapa Burundi, yani anapotizama miaka 10 ya nyuma anakutana kwamba kuna maendeleo yaliyokuwa makubwa sana. Yani miaka 10, miaka 15 nyuma ilikuwa ni vigumu tu upate kijana ametoka Ngozi au Gitega anahifadhi Qur'ani nzima au anahifadhi juzu 20. Bali hata hapa hapa Bujumbura walikuwa wanahesabika kwa vidole, na wakati fulani hawana uwezo wa kusema kwamba ana muraja mwanzo mpaka mwisho. Lakini halakati zilikuja na hii misabakati ikaja inakaza nguvu, inawapa motisho. Leo tunakuwa tunaona vijana wadogo wadogo anatoka Nyanza lake, anatoka Makamba, anatoka mwisho wa Burundi kule Muyinga, anakuja anahifadhi Qur'ani, hasa au ndani yake herufu hata moja. Falhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa tawfik. Ili jambo limetia hamasa taban, musabaka na misabaka mingine imetia hamasa, vijana wameona taa na mwanga na wanaielekea Qur'ani, na ili jambo Allah jaalie liendelee. Kesho pia tuone vijana wanajua zaidi ya hii tu ni kuhifadhi Qur'ani kwa kisomo kimoja. Katika Qur'ani tuko na visomo 10 vilivyopokelewa. Huenda Mwenyezi Mungu akatujalia miaka baadaye hii misabaka ikawa ni motisho, vijana wakapiga hatua zaidi, tukaona vijana wamehifadhi visomo 10, visomo visaba, vidogo au vikubwa na kadhalika, na hivyo tukaona vijana wamehifadhi Qur'ani nzima na wanajua maana yake. Tukaona vijana wana ilmu tofauti katika yale yanayohusiana na Qur'ani na vingine katika dini. Kwa hiyo hii misabakat katika siasa zake ni kuwapa vijana hamasa na kuwapa taa na mwanga na kuwakirimu na kuonesha jamii kwamba tuko nao hao vijana na wana vipaji vilivyokuwa vikubwa katika wanaume na wanawake, na wanaweza kufanya yale makubwa ikiwa kwamba mtawasapoti, na Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe na atuwafikishe kunako haya. Na tukirudilia kwenye suala la kusema kwamba kwa nini yani pointi wanapendelea na kadhalika na hivyo, tunarudi tena tunakariri na kuzungumza kwamba haya madai hayana uhakika wowote, wala madai si sahihi kabisa mwanzo wala mwisho, kwa sababu musabaka kuna nukta ambazo unamchukulia kwazo mwanafunzi, na hizo nukta ziko wazi sawa sawa kwa mwenye ujuzi, na kuna nukta zingine hata kwa mwenye hana ujuzi pia ziko wazi. Kama nukta ya kwanza tulizungumzia pointi 60 za nguvu ya kuhifadhi. Hizi kila mtu anaweza kaziona. Ukimwona mwenye anasoma kwenye musabaka hakukumbushwa wala kugongewa, basi unamhukumia kwamba ameeneza hizi pointi 60. Kisha panabaki pointi zingine 40 za kuenezea 100, zinagawika katika hukumu za tajwidi na kusimama vizuri na kuanza vizuri na pointi 5 za sauti. Hizi ndio zinagawika. Tabani hizi nukta 40 zinahitaji elimu, kwa sababu mtu akusoma hukumu za tajwidi ni vigumu sana amhukumie. Lakini tuko na matatizo sisi kwa sababu mtu anahukumu kile ambacho hakijui. Unakutana mtu hajui aslan yani masala ya tajwidi ni kitu gani, au labda elimu yake ni ndogo, au labda hajui masala waqfu wal ibtida panakusudiwa kitu gani, au nikisimama hivi ni sawa au nikisimama hivi si sawa. Anataka hukumiwe ndo anatoka kutoka wa kwanza au wa pili. Hata baada ya musabaka mimi kuna mtu alinijia pembeni akasema, lakini mbona fulani ndio tulikuwa tunajua kama atatoka wa kwanza, au nilikuwa nadhani atatoka wa kwanza. Nikamwambia ndugu, tupumzike hapa kidogo. Tukaikaa chini, nikamfungulia karatasi zile tulikuwa nazo, nikamwambia unaona hizi alama, huu amepata, alisoma vizuri kukosolewa. Nikamwambia ndio maana unaapa amepata 60. Lakini 60 tu, panabaki pointi zingine 40 wanashindana kwazo. Huu 60 sio tu mwenye, pana wengine walipata 60, kuna wengine walipata 59. Kweli 59 huyu kwenye 60 amemshinda, lakini huenda huyu kwenye 40 akamshinda ile moja pia. Yeye nahtami. Nikamwambia haya hizi pointi zingine 40 tunachukua tajwidi, angalia kosa la kwanza ni hili, kosa la pili ni hili, tukahesabu akasema naam ni kweli, tisihukumu kitu hatukijui. Kwa hiyo yani kuna hukumu ambazo ni tajwidi na lazima Waislamu kwetu wajue nini katika malengo ya hii misabakati, kuwafahamisha Waislamu kwamba waache ile fikra walikuwa wanajua zamani. Anaku wanahukumia bwana mwenye kujua Qur'ani ni yule mwenye anaisoma kwa sauti nzuri. Wakimsikia mtu kisomo chake kinafurahisha, yani tunaswali nyuma yake tunafurahi, huyu jamaa anaijua Qur'ani sana. La, si sahihi. Lakini maana haya sio kusema eti kwamba haihitajiki kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. La, inahitajika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo alilihimiza, zayyinu alqur'ana bi aswatikum, pambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Na dalili tulizokuwa nazo nyingi, yani zinapendezesha kisheria, inapendezesha kuwa na sauti nzuri katika kusoma Qur'ani, lakini si ndio kipimo cha ujuzi wa kuisoma Qur'ani. Kuna vipimo, kuna sheria ambazo maimam zetu wamezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimethibitishwa katika vitabu, zinasomeshwa.
Hizi sheria zinasomeshwa na zinatumika. Hizo sheria ni lazima ziweko katika kitu kama hichi. Falidhalika hakuna mwanafunzi ambaye anapendelewa wala anafanyiwa hivi, kwa sababu majaji wanakuwa ni tofauti na kila jaji anamwandikia pointi mwanafunzi kutokana na gisi anavyomfuatilia. Naam, inawezekana jaji wakati fulani akaghafilika kwenye kisomo cha mwanafunzi kwenye pointi moja, pointi mbili, lakini pako mwingine tuko na majaji wanne, tulikuwa na majaji wanne takriban watano wote.
Tano.
Naam. Na pointi za majaji wote zinakusanywa kwa pamoja, kila mmoja kwenye 100 anakadiria kutokana na gisi anavyomchukua pointi. Falidhalika musabaka huyu naam, mimi naweza nikasema kwamba musabaka huyu ulijitahidi kwa gisi nilivyoona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuhesabu na mjuzi, ulijitahidi kadiri na uwezo kuhakikisha kwamba mwenye alitoka wa kwanza na wa pili na watatu alipata nafasi yake, kwa sababu kwanza fikra ya kukadiria pointi tuliikataa. Tukasema hakuna jaji kumsikiliza mwanafunzi alafu baadaye aseme mimi kwa ugisi nasikia kisomo chake nakadiria kwa 100 iko na kadhaa au kwa 50 iko na kadhaa. Hicho kitu tulikataa. Tukaweka alama kwamba bwana akikosea kosa kwenye tajwid, kwa mfano kama mada ya haraka mbili akizidisha kaikokota haraka nne, kuna alama tunaitia pale inaonyesha kwamba hapa ni kosa, nusu ya pointi inakwenda. Au ghunna kuikamilisha, fasi ya kusema inna Allaha akasoma kwa haraka inna Allaha, kwa hapo tunapaswa kumtoa nusu ya pointi. Na vile vile akisimama vibaya, tulikuwa na alama ambazo tunazoziandika, majaji walikuwa wanaandika zile alama. Baada ya kuziandika zile alama, akimaliza tunazihesabu hizi alama ni ngapi, inaonekana pointi ngapi tulimtoa, kisha ndio tunaithibitisha ile pointi. Taban kuna mwingine akasema lakini mbona katika alama walitofautiana? Hicho ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata tulete majaji wa kutoka sehemu gani hawezi kuwa wote ilmu sawa sawa, au hata wakiwa ilmu sawa sawa, tukisema kama hicho kitu kinawezekana, kuzindukana kwao hakutoweza kuwa sawa sawa, kwa sababu kusahau kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Na ndio maana haifai musabaka uwe na jaji umoja, kwa sababu wakati wote ule anaweza akawa hajazindukana, lakini kama wa kuzindukana labda ameangalia amezubalia kitu, mwingine yuko makini. Falidhalika ndio maana hususan wamezidiana 1, 2, 5, 10 ni kitu cha kawaida, lakini fil umum zile pointi zao zote baada ya kuwa wameshazikusanya moja kwa moja, nukta kwa nukta, wanafika wanafanya nini? Wanazikusanya nafasi moja, kisha yule mtu anapewa ile nini? Anapewa ile nafasi yake. Alafu kuna kitu kingine lazima tena watu wajue, musabaka kadiri unavyokuwa mkubwa na unaonekana unajidhibiti sawa sawa, maandalizi ya watu yanakuwa ni makubwa. Yani kuna mtu anataka wale wote watoke wa kwanza, haiwezekani. Yani sisi unakuja mtu amepata 95 na nusu na mwingine 95. Ukiona katika kusoma kwao kuna saa usioni tofauti, kwa sababu nusu ni kitu kidogo sana. Uone anaweza kuwa alisimama tu vibaya, ndio chenye mwenzake alimshindia iko. Wewe uko huko pembeni hutokidiriki. Hasa wewe santima yako labda ni mtu wa kwenu, au ndo alikufurahisha katika sauti yake, au labda ni mtoto mdogo, tukimpa hii nafasi itakoje unataka umtetee bana, huyu ndo apasha kutoka wa kwanza. La, mimi nilizungumza hapa mwanzo kwamba walikuwa na mustawa uliokuwa mkubwa wale wote 20 wa mwanzo, kwa sababu pointi zao niliziona walifanya vizuri kabisa, lakini ni mashindano, lazima tupate wa kwanza na wa pili. Na hata tuftaridu kama tungepata tuko wawili wote wamepata 98 kwa 98 98, tungelazimika kurudi kuwapa hata masuala mawili juu tuwatofautishe. Juu hatuna uwezo wa kutoa wawili wote wa kwanza, watatu wote wa kwanza. Falidhalika hichi ni kitu cha kawaida. Na mashindano ni makubwa na maandalizi ya vijana ni makubwa sana. Na taban tunapoikaa kwenye lajnatu tahkim na ndugu zetu wanapokuja kusikiliza wanafunzi, inabidi waje kwa nia kuisikia Qur'ani na kupata baraka na khairi na neema za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. Yani watulie waisikilize Qur'ani na waombe dua Allah subhanahu wa ta'ala akithirishe katika jamii watu kama wale, kwa sababu kuwepo katika jamii watu ambao wanaijua Qur'ani, wanaihifadhi, wanaisoma, na wengi wao umri wao ni mdogo, huenda Allah amewahifadhi hawajawa katika watu wenye kufanya maasi au dhulma au mengi. Hii ni dalili ya khairi na baraka, kwa sababu imethibiti kwamba katika dalili za akhiru zamani kwamba Allah atawanyang'anya watu kitabu chake. Watu wataamka asubuhi, wanafungua mishafu, wanakutana ni mieupe, wanajaribu. Tulikuwa tunaisoma aje jana suratul Fatiha katika vifua hawakumbuki. Hizo ni katika dalili za ulimwengu wa mwisho ambao ndani yake pana shari nyingi. Lakini ulimwengu wetu midamu tungaliki na hivi vitu ambavyo vinawapa hamasa vijana wenye kuhifadhi Qur'an wanakuwa ni wengi na sehemu tofauti zile. Hii ni dalili ya kuonesha khairi na baraka. Kwa hiyo Waislamu wasapoti hichi kitu na wakipe maanani. Hata mwenye ana uwezo wa kukitolea kwa mali aje ahudhurie aone. Kuhudhuria kwake kule kunawapa vijana nguvu, unaona kwamba wanajihimiza na hili jambo. Naam, na Mwenyezi Mungu atutilie tawfiq. Naam. Tumalize kwa dua.
Basi kabla Sheikh hajaomba dua, Sheikh afika anatuombea dua, ni kwamba kuna mtu alituuliza majaji, je, huwa wanakutana?
Naam,
Ndio, na kuna grupe huwa ambalo tunaandaa Ili watu wasitoki bila kufahamu. Majaji wakishateuliwa, watu tunaandaa group, tunawaweka pamoja katika group, kisha panakuwa sasa zile mazungumzo na hadhati inayotakikana, sheria za kuhukumu na nini, sawa, na zile nani hizi za kuhukumia, shurutu zile za kuhukumia na nini, pointi zitakatwaje na nini, hivyo ni tahasusu zao, ni mambo yao wamebobea katika hayo. Kwa hivyo huwa tunawaweka pamoja, na ikilazimika huwa tunawaomba wakutane walau mara moja mara mbili kabla ya musabaka hivyo. Na ndio maana tunakuwa na watu kama hawa, sababu sisi hatuwezi kuyaweza yote. Tunaandaa, tunaweza haya, tunaweza haya, tunawaita na wale ambao wanaweza mengine watusapoti pia, kama gisi tunaita na ndugu zetu wa media kwa sapoti yao pia kupitia yale ambayo wanayaweza. Basi sisi tunakushukuruni insha Allah. Acha Sheikh atuombee dua tuhitimishe. Mengi zaidi tutazidi kujuzana na kuhabarishana harakati zinavyokwenda insha Allah. Baada ya leo kitakachofuata ni usajili, baada ya usajili ni tasfia, tutakuwa pamoja biidhnillahi taala.
Naam.
Dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al Allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al Allahumma fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.